Ni wa binafsi, wanamwangalia Sugu kwamba Sugu ana watu atatuvurugia pale Mbeya, ngoja tumdhibiti, tumfunge, lakini hawajui madhara wanayoleta kwa familia ya Sugu, kwa sababu kwa kitendo cha mimi kufungwa kikasababisha kifo cha mamangu mzazi. Alafu leo hii eti unasema kwamba mimi ni unaniuliza mimi ulijisikiaje juu ya alivyosepa? Nijisikia poa tu, sikujisikia tatizo lolote. Vipi kina Ben Saanane? Vipi kina Azory Gwanda? Kwa wali vyombo vya ulinzi na usalama vikatekeleza agizo la rais kuua upinzani mpaka wakapitiliza. Sio tu kwenye vyama, mtu yoyote waliyemuona kwamba ana kauli au ana mwelekeo wa kukosoa serikali hata kwa nia njema, kwao waligeuka adui, wakamuondoa au wakamfunga au wakamsumbua kwa namna yoyote, wengine wakawafilisi. Ilikuwa ni vurugu. Yote hii ni kutaka upinzani usiwepo ili watawale milele. Lakini wanasema Mungu sio alinanuswe. Mungu sio Kibona wala Mungu sio Haonga. Pamoja na juhudi zote za kutaka kwamba Chadema hiyo imekufa, kutaka kwamba wapinzani tuwe tumefilisiwa tunaofanya biashara, walikuja pale kwangu mimi eti wanataka kuvunja hoteli, biashara yangu ambayo nimeajiri vijana wengi sana na wamama wa pale mjini. Wakati ule ilikuwa karibu 60, 65 wako pale wanafanya kazi. Mtu hawafikirii wale kwamba hapa wanalea familia, wanasomesha watoto, wanafanya kila kitu, kwa kutaka tu Sugu asiwe mbunge au amdistabu Sugu, anadiriki kutaka kuvunja biashara ya Sugu. Kwangu walidiriki, kwa Mbowe walivunja vunja tukanas, kuharibu mashamba, walifanya vitu vya ajabu sana, kiasi kwamba kuna wakati, kwa sababu sisi wengine ni Wakristo japo kwa sio walokole sana, lakini ni Wakristo. Ilifika wakati huko chumbani unapiga magoti, unauliza Mungu, hiki ni nini sasa? Haya mambo tulikuwa tunasikia Zimbabwe huko kwa kina Mugabe, tulikuwa tunasikia kwenye historia za kina Idi Amin, yamekujaje kwetu tena mara hii? Mungu akawa anasema tulia, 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 tulia. Nikasema atafanyaje au atapinduliwa? Kumbe Mungu akafanya akaingilia kati.